Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Karibuni katika kipindi cha Ndoa na Familia, kipindi ambacho tunajikumbusha mambo muhimu kabisa katika maisha yetu tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu tukikaribia nyumbani. Jana tulikuwa tunamalizia mada yetu asili ya ndoa na chanzo cha ndoa, na hasa tuliona jinsi ambavyo ndoa imeharibiwa na shetani. Jana tulijifunza mambo makuu matatu. Tuliona baada ya dhambi kuingia kuna mambo matatu yaliyotokea. Moja ilikuwa ni mwanadamu kumkimbia Mungu, uhusiano wake na Mungu ulikatika. Lakini jambo la pili ambalo tuliangalia jana ilikuwa ni mahusiano kati ya wanandoa hawa wawili, Adamu na Hawa, yaliingia kasoro au doa, wakakosa kuaminiana katika maisha yao, na ambalo ndio tatizo kubwa linaloendelea leo. Kila mmoja akawa anatoa sababu kwa mwenzake kwamba ndiye msababishaji wa makosa. Lakini jambo lingine ambalo tuliona la tatu, ambalo ni baya zaidi lililotokea baada ya dhambi, ni Mungu kuwatenganisha madaraka na mamlaka. Biblia ikatueleza jana kwamba baada ya dhambi kuingia, Mungu akasema mwanaume atakuwa mtawala wa mke wake. Na jana tukaangalia kwamba ndipo kulingana na hilo wanaume na katika vizazi na tamaduni na katika jamii mbalimbali za wanadamu wakaendelea kumshusha kabisa kabisa mwanamke, kumfanya kuwa duni, na hata ikafikia mahali wakawa hawamhesabu kama umezaa mtoto mwanamke, hawakuhesabu kama umezaa. Wakikuuliza tu umezaa mtoto gani mwanamke, anayetawaliwa ndio huyu, usihesabu kama umezaa. Na ndio maana tukaona kadri muda ulivyoendelea wakaendelea kuwafanya duni kabisa. Na Yesu alipokuja hata waliendelea kuwa hivyo. Na hata waliwahi kumuuliza Yesu swali tuliangalia jana kwamba ni halali kumwacha mwanamke kwa kila sababu, wakiwa na sababu zao za kama wanavyojua kwa tamaduni. Yesu akawashangaa akasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Unajua mtu akikwambia uko na moyo mgumu sio jambo rahisi, kwamba ndio maana umeshindwa kuelewa, hamjasoma tangu mwanzo. Na siku moja wakati Mariamu ameingia, Yesu alipokuwa amekaa na wanafunzi, wanafunzi wakawa na waza, ameingiaje huyu mwanamke humu ndani? Haogopi tulimokaa wanaume? Yesu amenyamaza, ametulia. Na wakashangaa yule mama anayoyafanya, Yesu amenyamaza, wakashangaa. Sasa leo mada yetu ni Mungu baada ya hilo kutokea akaona mwanaume na mwanamke hawezi kuishi sawasawa na hali itaendelea mbaya. Baada ya Yesu kuja katika mpango wa kutuokoa, akatoa maelekezo ambayo wanaume wote walioa wanahitaji kuyafuata. Leo ni sehemu ya kwanza, tutaendelea nayo. Maagizo ya Mungu kwa wanaume waliooa. Maagizo ya Mungu kwa wanaume waliooa. Ninaposema wanaume waliooa ni wa hali zote, wa rika zote, awe amesoma, awe hajasoma, awe tajiri, awe masikini, awe mtumwa, awe huru. Ili mradi anakaribia nyumbani, lazima afuate maagizo haya. Na asipofuata maagizo haya, basi hatakuwa na nafasi ya makao yale ya mbinguni, kama ambavyo tumejifunza kwamba tunajifunza katika mada yetu kwamba tumekaribia nyumbani. Kwa hiyo dhambi ilipoharibu mpango huu, Mungu akatoa maelekezo na maagizo. Hebu tuyaangalie maagizo haya ambayo Mungu anawaambia wanaume wote walioa, nikiwemo na mimi niliyesimama mbele yenu. Katika kitabu cha Waefeso 5 fungu la 25. Waefeso sura ile ya 5 na lile fungu la 25, ndipo tunaanza kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu yakiwaelekeza wanaume wote waliooa namna ambavyo wanatakiwa kutawala wake zao. Jana tuliangalia wanaume baada ya kuambiwa ni watawala, wanawafanyia ukatili wa kila aina wanawake leo duniani. Na Mungu anatoa maelekezo haya katika kitabu cha Efeso 5 fungu la 25. Biblia inasema, enyi waume, na sisi kabisa tungesema naam Bwana, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo wanaume wote tunaitwa kuwapenda wake zetu, kuwatawala. Yesu ndiye mtawala wa kanisa ambaye ni mimi na wewe. Kuwatawala wake zetu, kielelezo cha kutawala kama Yesu anavyolitawala kanisa kwa upendo. Kwa hiyo mwanaume yote anaambiwa na Mwenyezi Mungu tutawale wake zetu kwa upendo, tena si ule upendo wa jamii yako au ndugu zako au kabila lako wanavyotaka. Kama Yesu anavyotawala kanisa. Hao ni wanaume wanaagizwa. Na Biblia inawezekana ikawa ngumu kidogo kuelewa kwamba anatawalaje kanisa. Biblia, neno la Mungu halikuacha kutupatia vielelezo rahisi kabisa ambavyo havihitaji kwenda shule, vinaeleweka vizuri zaidi. Fungu la 28. Fungu la 28 linasema, fungu la 28 linasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Hii haihitaji kwenda shule. Labda kwamba usome sana theolojia ili uweze kujua upendo wa Yesu kwa kanisa. Sasa nataka tu kwamba wanaume walioa wanahitaji kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Sasa swala kupenda mwili tunajua mwenyewe, na Biblia ikasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote. Huu mwili una viungo vingi, na akatoa kielezo tuweze kuelewa. Mimi huu mwili ndio na utawala, ndiye mtawala wa mwili huu, na ninautawala kwa upendo. Viungo vyote vilivyo ndani ya mwili huu ninavisamini kabisa. Hakuna kinachokichukia, maana ni vyangu mimi mwenyewe, ndiye navitawala. Kwa hiyo Biblia inasema mwanamume anatakiwa kufanya hivyo kwa mke wake. Si unaona sio kazi rahisi mpaka umwalike Yesu Kristo aweze kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako ili akupatie nguvu za kumpenda mke kama mwili wako mwenyewe. Vinginevyo huwezi. Na miili hii inaweza ikawa na shida na viungo mbalimbali, lakini mimi sijawahi kuona mtu anayekichukia kiungo chake. Unajua maumbile tulivyoumbwa ni tofauti. Mwingine unaweza kukuta mkono mmoja ni mfupi, mguu mmoja ni mfupi, mwingine unakuta sikio moja ni kubwa na lingine ni dogo kwa namna mbalimbali. Nilikuta mtu mmoja ana masikio makubwa sana, alafu anamuita masikio, alafu anafurahi. Maana ni viungo vyake. Na anafurahi kabisa. Masikio anasema nimekusikia, unasema nini? Anafurahia. Maana ni viungo vyake, havichukii. Lakini mtu mwingine niliona mbaya zaidi, ambaye hata mimi mwenyewe sikupenda, alikuwa na kichwa kikubwa kidogo hapa, alafu anamuita nyundo na anakubali. Na anafahamu hivyo. Anasema nyundo, anasema sema rafiki yangu. Mara ana shida, maana ni kiungo chake. Na hii inatuonyesha kwamba katika maisha ya ndoa hatuwezi kuwa uniform. Haziwezi kufanana. Hatuwezi kufanana kamwe, kama vile ambavyo miili yetu haitufanani. Na hakuna anayeuchukia mwili wake. Kwamba mimi mkono wangu huu ni mfupi kidogo, nilikuwa natamani mtu akubadilishana naye, tutakushangaa na tutakuona wewe mwenda wazimu. Na ndivyo ilivyo katika swala la ndoa, kwamba unahitaji kumpenda mke wako kama mwili wako mwenyewe, kumtawala. Ndio maana ya kutawala. Maana wenzetu hawakuelewa na wapo wetu hawaelewi mpaka leo. Wanadhani kutawala mke ni kufanya unavyotaka wewe. Huu mwili mimi ndio nautawala. Ndio maana nikitaka kusogea hapa miguu haibishi kwamba sisi tumechoka tunataka tukae hapa hapa. Na inaondoka kwa amani na kwa furaha bila swali lolote. Nikitaka irudi nyuma kidogo na yenyewe haina mjadala na mimi. Inakubali maana mimi ndiye naitawala. Lakini fungu la 29 Biblia ina maneno haya. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, ile sentensi ya mwisho, bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyolitendea kanisa. Kwa hiyo wanaume wote lazima wahakikishe anajali mke wake katika upendo, utawala. Huu mwili tunautunza, mwili wako unautunza. Na ndio maana huwezi ukauchukia mwili wako. Kwa hiyo mwanaume anayemchukia mke wake amekosea. Ni kinyume na Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa sababu unamjali mke wako na unaujali mwili wako, kwa lugha rahisi, hutampiga mke kamwe katika safari yako ya maisha. Hutamtukana, hutamfanyia ukatili wa aina yoyote ile. Ukifanya hivyo umekuwa mwenda wazimu. Ni kama vile kukuta mtu anatembea kajikwaa, alafu anatafuta jiwe au fimbo anaanza kupiga miguu, mbona ulikuwa huangalii mawe? Si utamhesabu ni mwenda wazimu? Ndivyo ilivyo wanaume wanaopiga wake zao. Na kama uko hapa uache kwa jina la Yesu, maana hutakaribishwa nyumbani. Na huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tulianza kujua asili ya dhambi iliyofanya mwanadamu akafikia pabaya. Lakini Yesu alikuja kutukomboa kutoka katika makucha ya shetani ili tuwe huru, tuishi, tufurahie maisha ya ndoa zetu tunapoishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo viungo vyetu tunavijali, hakuna anayeuchukia mwili wake mahali popote, tunaiheshimu na kuitunza, tunailisha ili iweze kuwa safi. Ndivyo ambavyo unavyohitaji mwanaume, unaagizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa wanaume wale wenye mawazo potofu ya kwamba mwanamke ni duni hafai, ni kama vile kuambia mwili wako ni duni, hii miguu haifai, hiki kichwa hakifai, tutakushangaa katika ulimwengu wa leo. Na neno la Mwenyezi Mungu halikuishia hapo, ndipo likatuelekeza kwamba mwanamke huyu mke wake ambaye wewe ndio unatakiwa kuwa mtawala, ikatupatia maelekezo, lazima umheshimu na kumthamini. Ukikuta neno la Mwenyezi Mungu linarudia rudia, ujue kuna umuhimu wake. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 fungu lile la 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na lile fungu la 7. Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Lina maneno haya: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Wanaambiwa wanaume, nikiwemo na mimi, walio watakaokaribishwa nyumbani, kaeni na wake zenu kwa akili. Hebu nimalizie fungu lenyewe. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama warisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hebu niongee mambo matatu katika sehemu hii. Jambo la kwanza, kukaa na mke kwa akili. Akili inayozungumzwa sio ya kwenda chuo kikuu.
Ni akili ya kumjua Mungu na kutii mapenzi yake. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 34 asema tumieni akili wala msitende dhambi. Na kusoma katika kitabu cha Zaburi 49 fungu la 20 anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na mnyama apoteaye. Ana heshima, ana madaraka, anaheshimiwa. Hana akili, akili ya kumjua Mungu, akili ya kumcha Mungu, amefanana na wanyama wanaopotea. Kwa unaposema tumieni akili, ni akili ya uchaji wa Mungu, akili ya kumfahamu Mungu kwamba kumbe Mungu alianzisha ndoa, na ndio karibu kama tulivyoangalia katika mada zilizopita, na ndio mtu wa karibu zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, mke wako. Kwa lazima utumie akili. Ukitumia akili ya uchaji wa Mungu, sio ya shuleni. Ndio maana watu wenye degree waliosoma na nini, ndoa zimewashinda. Maana wameshindwa, wana heshima zao, wameshindwa kutumia akili ya uchaji wa Mungu. Wale ambao wanamwalika Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi katika maisha yao, anawapatia akili ya kuishi na wake zao, wakifurahia maisha haya, tayari kukaribishwa kurudi nyumbani. Kwa lazima ulifahamu hilo. Jambo la pili, anasema maneno haya, anasema kumheshimu. Mimi ninazungumza pale, inasema kumpa mke heshima. Mke ndio mwenye heshima. Mke wako halingani na kitu chochote duniani. Halingani na gari ulilonalo, halingani na nyumba ulionayo, thamani yake, halingani na pesa ulizonazo. Mke wako halingani na vitu hivyo. Hivyo vyote hivyo ni kama vitu tu vya dunia vinapita. Huwezi kumlinganisha na mke. Na ukikuta unamlinganisha na mke, muombe Mungu akusaidie, maana wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshindwa kuelewa kabisa kwamba wao ni nani na waliumbwa na nani duniani. Mke wako thamani yake hafanani na kitu chochote duniani. Na ili ukubaliane na mimi, sikiliza maneno haya. Katika vitu vyote hivyo, ili kujua kwamba vifanani na mke wako, unaweza ukamwazima rafiki yako, lakini mke huwezi ukamwazima rafiki yako. Gari unaweza ukamwazima rafiki yako, mali unaweza ukamkopesha rafiki yako, na hata nyumba unaweza ukapangisha kakaa mtu mwingine, lakini mke huwezi ukamwazima rafiki yako, tule yule wa karibu, hata ndugu yako, hata mdogo wako mliyezaliwa tumbo moja, huwezi ukamwazima, maana ni wa thamani, mwenye heshima kuliko kitu chochote duniani. Hilo tu linatosha kujua kwamba Mungu alichokifanya kumbe sio kitu cha kawaida. Na tukikushangaa kama kuna mtu anaweza kumwazima mtu rafiki yake, tutahesabu huyu ni mwenda wazimu. Mimi ni Doto, yupo Kurwa, na ifikapo mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa 11, nitakuwa nikisherehekea miaka 31 ya maisha ya ndoa na mke wangu. Kurwa baada ya kuoa alitangulia kidogo mwaka mmoja. Baada ya kuishi na mke wake miaka 10 na mimi nikiwa na miaka 9, mke wake alikufa. Mke wangu anaitwa Ana Kibona na mke wa Kurwa alikuwa anaitwa Eva Kibona. Kwa hiyo wote tulioa kina Kibona. Sio baba mmoja, lakini ni ukoo mmoja. Baada ya kufa nilikuwa nalia nimefiwa na shemeji yangu, lakini naye mke wake analia, mke wangu analia amefiwa na dada yake. Na ninasikitika kabisa. Na uelewa mimi ni Doto na ni Kurwa, niko jirani kabisa naye. Lakini pamoja na kulia na huzuni zote, haiwezekani niseme sasa wewe tulizaliwa siku moja, usi unalia sana nitakuwa na kuazima wa kwangu siku moja. Haiwezekani. Kwa sababu ni kitu chenye heshima. Hawaazimani hata Kurwa na Doto, vitu vya aina hiyo. Nilijaribu kufanya kuuliza akina mama, nikaambiwa labda wenzetu wana huruma sana, wao labda amefiwa, labda ndugu yake amefiwa mke, na hii inakwenda vice versa pande zote mbili. Hata mwanamke hawezi kuazima mwanaume. Nilipojifunza nikagundua, nilizani wao wenzetu wana huruma, nikakuta nao wanakataa kwamba mama una ndugu yako au mdogo wako amefiwa ni mjane, unaweza hata siku moja ukaona mwazima mume wako anaenda alafu anarudi asubuhi. Nikakuta mama anasema haiwezekani. Nikakazia kwamba yani aliyekufuata sio wa mama mwingine, yani mama mmoja toke nitoke amefiwa na miaka 3, huwezi ukamwazima mume wako hata siku moja. Nikakuta mama anasema haiwezekani. Nikamwambia mama hamna huruma. Sema hapo hakuna huruma. Nikagundua heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa. Kwa hiyo ndoa, mke ni mwenye heshima, halinganishwi na chochote. Ndio maana wewe, lakini vingine vyote hivi, iwe gari, iwe mali na vitu vingine, ziwe nguo na vingine vyote, unaweza ukamwazima rafiki yako. Hata kama unabisha unakuja nielewa, nenda ukajaribisha nyumbani. Kama uko na kaka yako mwambie brother, nimekuja kuazima shemeji, atarudi kesho. Kama hujawahi kutokea juu ya bati, utakuja kuniambia. Kwa sababu mke ni mwenye heshima. Na ndio maana lazima uelewe. Sasa binadamu akaenda mbali, eti anasema hafai, ni mtu duni. Unawezaje ukashindwa kuelewa namna hiyo? Na Mwenyezi Mungu ameshatoa wazi kabisa. Na tumwalike Yesu Kristo aweze kutusaidia ili wanaume wote tuweze kujua haya na tuyazingatie tunapoishi tukijiandaa kwa milele. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kabisa mahali hapa ni kusudi. Biblia ikasema lile fungu, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Na ndio maana sikiza, wale ambao hawaishi na wake zao vizuri kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu hawatauona makao ya mbinguni. Hata maombi yao hayasikiki. Kwa mfano, kama unafinya mke wako, unamfanyia ukatili, unampiga, unamfanyia jeuri na hila zozote, na unajidanganya kuwa wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mpagani mara 100.
Biblia imesema wazi, maombi yako mbinguni hayafiki. Sasa uweze ukajua kumbe jambo hili sio tu ni rahisi la kujifunza na kujifurahisha, lakini linalohusiana na mpango mzima wa ukombozi kadiri Yesu alipokuja kutuokoa katika dunia hii ili tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo wale wanaume tuliooa tumepewa kazi kubwa ili tuingie mbinguni. Tunapimwa na mbingu kulingana na mke unayeishi naye, kwamba huyu mama unaishi, huyu ndugu anavyoishi na mke wake anafaa kukaribishwa mbinguni. Malaika wanasema hawezi, hawezi, lazima akihudhuria mikutano ya karibu nyumbani atabadilika, vinginevyo hata uona uzima wa milele. Malaika wanakuja tena kuangalia anaishije na mke wake, wanakuta bado ni vile vile tu, hajabadilika. Basi malaika wanaendelea kusikitika na kuumia kwamba pamoja na kusali kwake na kujiita Mkristo na kujiita mtu wa Mungu, hata akiimba nyimbo anatazama na juu, mbingu hata iona, isipokuwa amefanya marekebisho. Kwa hiyo mwanaume ulioa unaelekezwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba mbingu haiwezi kusikia maombi yako ikiwa utaishi kinyume na Mungu anavyoelekeza. Na ndio maana katika fungu la Mithali 28 fungu la 13 linasema, yeye ageuzaye sikio asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo Mungu ametoa sheria kwa wanaume na wanawake waliooa, na hasa Yesu Kristo alipokuja katika mpango mkubwa wa kutukomboa ili tufae kwa ajili ya makao yale ya mbinguni. Kwa ufahamu hilo na uelewe hivyo. Lakini jambo lingine ambalo ningehitaji kuanza tunapomalizia kipindi chetu, mkubali mke wako kama alivyo. Nimesema hii miili yetu hatufanani. Hata mke wako hawezi kufanana na mwanamke mwingine. Ni wa pekee jinsi alivyo. Anaweza kuwa ni mkimya, anaweza kuwa mwongeaji, anaweza kuwa ni mpole, anaweza kuwa na tabia yote ile. Hawezi kufanana. Na useme mbona wewe huongeagi? Nilienda kwa mama fulani, yeye anaongea na anacheka, mbona wewe hufanyi hivi? Hatufanani. Hilo lazima ufahamu vizuri. Kwa hiyo ukishaelewa, mkubali jinsi alivyo mke wako na uwe tayari. Na Biblia ikasema katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 19, fungu ambalo nahitaji tuweze kuliangalia tunapomalizia somo letu la leo. Wakolosai 3 fungu lile la 19. Sikiliza Wakolosai 3:19 Biblia inavyosema. Inasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ukisikia neno linasisitiza la Mwenyezi Mungu, ninyi waume, ninyi waume, ninyi waume, ujue kuna mpango mkubwa ambao Mungu anataka wanaume wale wenye itikadi za mioyo migumu ya kukandamiza wanawake, wasipobadilika hawataiona mbingu. Usiwe na uchungu na mke wako. Mama jisikie yuko nyumbani. Kuna mama wana uchungu, wakilala wanalia, wakiamuka wanalia, wanatembea wanalia, wengine wamegongwa na magari kwa sababu ya uchungu wa ume zao. Usifanye namna hiyo. Na kuna mama huwa wanaombea waume wafe mapema. Usije kuona kwenye misiba wa mama wengi akifiwa mwenzake mume wanalia mpaka wanagaga, unadhani walimpenda mume wake. Wanaomba kimoyomoyo kwamba wanalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mume wa mwenzangu amekufa, wa kwangu atakufa lini taabu zipungue? Wewe unajidai unasema unajua sheria hapo nyumbani na maelekezo. Mama nakuombea. Akisikia gari imepata ajali ulienda Iringa na kupigia simu, unasema mimi sikuwemo kwa ajali hiyo. Anakasirika kimoyo, limepona mwe, nilizani ningekuwa lenyewe. Hebu Bwana aweze kutubariki, tumwalike Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, ili ndoa ziweze kuwa paradiso ndogo tunapokaribia nyumbani. Bwana awabariki kwa jina lake Yesu, amina. Tusimame. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi ya pekee ambayo umekuwa mwema. Asante kwa ajili ya wema unaendelea kutukumbusha na kutufundisha ili maisha yetu yaweze kuwa paradiso ndogo tunapokaribia nyumbani. Hatuwezi kwa nguvu zetu, tunakualika Yesu Kristo uwe pamoja nasi, utufundishe na kutuelekeza pale ambapo mioyo yetu imekuwa migumu, hasa kutoka katika tamaduni na tabia na mila na koo zetu, ili iweze kubadilika, ilainike, ijiandae kukaribishwa nyumbani. Tunaomba utubariki katika ndoa zetu ili wote tufurahie maisha haya, lakini mwisho kwa uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba kwa jina lako Yesu, amina.
Wangapi wamebarikiwa kwa kipindi hiki kizuri cha ndoa na familia? Mungu awabariki sana ninyi mlio katika kituo hiki kikuu, lakini wale ambao mnaendelea kutufuatilia kwa redio, lakini kwa television huko majumbani kwenu, endeleeni kutufuatilia na muendelee kubarikiwa. Baada ya somo zuri hili la leo, tunaendelea mbele.
Asante sana. Tuna watu ambao wameendelea kutupatia taarifa ya namna ambavyo wanaendelea kufuatilia mahubiri haya, wengine wakitokea majumbani kwao, lakini vile vituo vilivyoko makanisani, tunasema Mungu awabariki. Tunaye dada Zuena Katembo kutokea Ikulu, amini kutokea Ikuti hapa jijini Mbeya. Anasema kwamba wapo watu 7 wanaoendelea kufuatilia haya mahubiri. Basi Mungu awabariki sana hapo.
Naam, tunavyo vituo vingi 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 sana na tunaendelea kutoa shukrani za pekee kwa wewe ambaye unaendelea kutupa taarifa kupitia WhatsApp, wewe ambaye unaendelea kutupa taarifa kupitia ujumbe mfupi, endelea kubarikiwa. Kwa uchache tu tuwasome. Yuko mwingine anaitwa Bwana Lugimba, yeye yuko Bariadi huko, anasema anaendelea kutupata vizuri. Lakini shukrani za pekee kwako Bwana Masiaga, popote hapo ulipo, endelea kubarikiwa na vipindi hivi. Makongorosi kule tunapata taarifa kwamba wanafuatilia, lakini Geita huko yuko Bwana Deus na Gideon Masanja, sehemu nyingi nyingi nyingi. Dionis Laurent yeye anatoka huko Mapamba, Ushetu, Kahama, Shinyanga, anasema wanaendelea kutupata kwa uzuri. Kwa uchache ni hao, lakini wengine endeleeni kutuma taarifa, tuendelee kutiana moyo, lakini endelee kualika jirani, ndugu, rafiki kuendelea kufuatilia vipindi hivi. Kwa hakika utabarikiwa wewe pamoja na jirani yako.
Lakini kimsingi mimi binafsi nimebarikiwa na somo la ndoa na familia. Kuna mambo matatu ya msingi ambayo mwezeshaji ameweza kuyagusia Pastor Ndigani Ngondo.
Oh, amina.
La kwanza amesema kukaa na mke kwa akili, lakini kumheshimu mke, na tatu kumpenda mke. Sijajua wewe ambaye unatufuatilia kwamba unafanya hivyo. Hizo ni kanuni za msingi. Lakini kingine amesema mke sio mtu wa kuazima, ni kitu cha thamani. Sijui unaichukuliaje hiyo, lakini
Hii kwetu sisi ni shule nzuri hii.
Amina.
Na tunaendelea kubarikiwa kwayo wakati unapofika, na sisi ambao bado hatujaingia kwenye familia, haya masomo haya tutaendelea kuyapata kwa uzuri. Yawezekana leo ukaona unaweza kuona labda halikufai, labda viatu hivyo ni vikubwa.
Amina.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube, endelea kutufuatilia kupitia Matendo ya Matumaini, Star Religion. Tunawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki. Sasa hivi kipindi kinachofuata ni hotuba ya neno la Mungu.
Naam, na somo.